Alafu tuache hiyo hapo, si ndio? The next thing that I have is talents, gifts that God has given you. There are people who have gifts, but they have buried them. They look like the third servant. Ngiri, milioni 3.5 wapi? Kwa mchanga. Imekaa hapo tu. Alafu bwana anakuja anaambiwa, bwana we, najua ni mtu mgumu sana, unavuna mahali penye hujapanda. Do you know how the master replied? Alisema, you wicked and lazy servant. Shida ya huyu mtu hata sio ati the master was not good. The problem was he was lazy. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wako na talanta, wakitumia hiyo talanta watatengeneza hata pesa, walete hapa twende tuhubiri injili, lakini wako lazy. Wako lazy. Wanatafuta kazi rahisi rahisi. Unasikia mtu ako na mikono anakuambia mimi siwezi enda mjengo. Siwezi enda. Unakuta kijana wa 33 years hata karibu ataleta bibi nyumbani, bado anakula kwa mama yake na hatoi hata shilingi moja. Wanaume tumeanza kugrow siku hizi, mnawaitanga daddy. Baba. Sasa baba amekataa kugrow. Baba hafanyi chochote. Baba anakuja tu anakula chakula yako kila siku, lakini hawezi akafanya chochote. Ni mvivu. Anakuambia mimi siwezi. Sasa hii mikono yangu kweli ukiona hii yangu hii inaweza ikashika sururu. Bwana asifiwe sana. Sururu ni kazi na imefanya watu wengine wakakuwa milionea. Bwana asifiwe sana. Unajua watu kama Trump walikuanga tu constructor, si ndio? Wakatoka kuwa constructor wakakuwa president. Construction company ndiyo alikuwa tu nayo. Are we together? Tuna talanta. Kuna mtu hapa akiongea watu wananyamaza. Wananyamaza. Huyo mtu anaweza enda kwa crusade aanze kuongea, msikie tu umati imefanya nini? Imeanza kukuja. Anaongea tu. Anaongea tu. Lakini amekataa kutumia hiyo talanta. Anasema, hiyo ni kazi ya wahubiri, mimi sitafanya. Hello? What has God gifted you with? There is nobody who has got no gift. Hata kwa nyumba ya Naaman kulikuwa na msichana mwenye watu walikuwa nafikiri ni bure sana. Kazi yake ilikuwa ni kufanya kazi ya nyumbani. Hawakuwa na mheshimu, lakini akaona bwana wake ako na ukoma. Na akagundua ya kwamba kule kwao nyumbani kuna nabii. Wacha niende niambie huyo nabii, na wacha nimwambie mama wa nyumba, amwambie bwana huyu wa hii nyumba aende akakutana na nani? Na nabii. Kuna vitu watu wameongea kwa maisha yako wakakudunisha na ukaamini hauna chochote. Bwana asifiwe sana. Leo nilikuwa nahubiri Masai huko, nikaambia wanafunzi kuna nchi zingine ukienda ukisikia majina ya watu unashtuka. Unajua Kongo? Wangapi wameenda Kongo? Kongo tu hapa. Watu wako na majina unashtuka. Mtu anaitwa matatizo. Sasa tutaenda pale kwa matatizo. Alafu sasa amepewa jina, jina lake ni nini? Matatizo. Kuna mwingine alikuja kwa semina huku Nairobi, akaulizwa unaitwa nani? Akasema naitwa Handijinga Kabuchungu. Unajua kuna majina unaweza pewa na kuna majina hata unaweza kuwa umepewa na wazazi wako. Wanasema huyu ni mvivu. Kwa hivyo unaamini na unanunua hayo maneno na unajua ya kwamba wewe unajuanga tu wewe ni mvivu.
Walimu wako wanaweza kuwa walikuambia wewe ni number last. Eh? Wanakuitanga top 10 from behind. Na ukaamini ya kwamba that is your name. You don't have a talent. You believe there is nothing you can give in this world. So what do you do? You hide everything that you have. You bury everything that you have. You don't show, you don't shine because you believe you are nothing. Bwana asifiwe sana. Today I've come to tell you, you are somebody. Bwana asifiwe sana. You are a child of God. Wewe ni mtoto wa Mungu. You are fearfully and wonderfully made. You are a masterpiece of God. You have something within you that you must be able to give. Praise the name of the Lord. Uko na kitu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wakishika tu hivi vyombo hapa hivi unaanza kusikia zinacheza. Mimi nikienda kuguza hizo vitu vidole yangu ni kubwa sana, labda hata zichezi namna hiyo. Lakini kuna watu hapa wako na talanta. There is something that God has given them and we must respect that. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu uko nacho na unaweza leta hiyo kitu katika nyumba ya Bwana. Zile vitu ambazo unaona unatumia huko nje zinafaulu, leta katika nyumba ya Bwana tutumie hapa. Wewe ni headmaster huko nje, inamaanisha unajua kuhead vitu. Kuja uhead department hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Wewe si headmaster tu wa huko nje, unaweza head kitu. Wewe unafanya sekretario, unafanya sijui nini kule nje, wewe ni accountant. Tunahitaji watu wa kuhesabu hizo pesa ambazo tunachanga. Njoo na talanta yako kwa nyumba ya Bwana. There is something that God has given you. And I want you to know that that thing you must use it well. Praise the name of the Lord. If you had given yourself a name, or if people have given you a name, a name that diminishes what God has given you, refuse that name. Bwana asifiwe sana. Refuse that name. You know, there is this guy mwenye aliitwa Jabez. Unamjua huyo mtu? Eh? First Chronicles 4:10. A man named Jabez was more honorable than any of his brother. His mother named him Jabez because his birth had been so painful. He was the one who prayed to the God of Israel, oh, that you would bless me and expand my territory. Please be with me in all that I do and keep me from all trouble and pain. And God granted his request. Praise the name of the Lord. There are people who live like Jabez. Na watu wanaishi kama Yabesi. Wamepatiwa majina. Huyu mtu mama yake alimzaa akasema uchungu na utaitwa uchungu. We, can you imagine mtoto anaenda kwa shule, what is your name? My name is Uchungu Ndunde. Eh? Mimi naitwa nani? Uchungu. Lakini kijana akafika mahali akasema, ingawaje nilizaliwa kwa uchungu, nimekataa kuishi kwa uchungu. Nitajitafutia jina mpya. Na akaomba Mungu, akamwambia Mungu, e Mungu wa mbinguni, tafadhali, ninajua niko na past, na past yangu ni ya uchungu, lakini e Mungu wa mbinguni, niondolee machungu yote. Niondolee machungu yote. Na Biblia inasema alipomuomba Mungu, Mungu alisikia maombi yake na akafanyika wa heshima hata kuliko ndugu zake wote. You may have been born in a family where everybody went to school, when ndio hukuenda tu shule. Si kuna watu kama hao? Na sasa ukapewa jina kwa hiyo jamii, ule wa nyuma, ule mwingine. Ni kama baba ya David, hata alikuwa amesahau ako na mtoto anaitwa David wakati Samuel alikuja. Mpaka Samuel akasema, Mungu amesema si hao, yani hao ndio watoto wote uko nao, anasema ai, kuna kengine ako kakuko kwa mbuzi, kanachunga mbuzi. Akaambiwa hatutakaa chini mpaka huyo mbuzi afanye nini? Akuje hapa. Wewe kuna mtu anangoja mahali kukuwekelea mafuta, anasema hatutakaa chini mpaka yule mwenye alikuwa ameitwa uchungu, ule mwenye alikuwa naamini hayuko, mpaka arudi afanyike kile ambacho Mungu amemuita.
You have a talent. Praise the name of the Lord. I would like you to use your talent to the glory of God. Your abilities. Bwana asifiwe sana. Your abilities. But you must have the right attitude. Ile kitu ambayo inamaliza Wakristo wengi sana ni attitude. Wameamini vitu za ajabu ajabu. You know, Christian formation is a very important thing. Ukizaliwa kama mtoto ukuwe Mkristo, you are a child, si ndio? Na tumezaliwa kwa madini nyingi tofauti tofauti. Wewe ulizaliwa dini yenye wanasema unapitia kwa bendera unakuwa umebatizwa. Wewe umezaliwa kwa dini yenye nasema padri peke yake ndiye anaweza kusoma neno, wewe huwezi soma. You can't even hold the Bible. Unaweza kuwa umetoka mahali ambapo naambiwa ni mshirika, kazi yako ni kukaa chini kusikiza mchungaji na kutoa. I don't know what your spiritual formation is. But your spiritual formation is the sum total of what you are taught as a spiritual child. Unaona mtoto akizaliwa wa kawaida, alafu asipatiwe balanced diet baada ya miezi 6, unaona ameanza kukuwa na matatizo fulani fulani. Si ndio? Umewahi ona mtoto mwingine ako na miguu ingine nyembamba hivi, lakini ukiona tumbo unaweza fikiri ni tumbo ya mheshimiwa. Alafu kichwa ni tofauti. Hiyo kitu inaitwa kwashiorkor. Hiyo ugonjwa iliendaenda Kenya, kuna wakati ilikuwaga nyingi sana Kenya, lakini imepotea potea kidogo. Bwana asifiwe sana. Sasa kunawezekana katika growth yetu ya Wakristo we grow kwashiorkor. Are we together? Because kwanza kwa Wakristo wengi hawakaangi chini kufundishwa neno la Mungu. Wanapenda kwenda kuminister huko nje. So there is no time for balanced growing. Bwana asifiwe sana. And because you are not balanced in the way you grow as a Christian, unaanza kukuwa na mashida nyingi ya attitude. Unaanza kuwa na mashida nyingi ya jinsi ambavyo unaona maisha, mwelekeo wako unaona maisha katika njia tofauti sana. Bwana asifiwe sana. You must change the attitude. Huyu jamaa ambaye ni lazy servant, kuna kitu moja hakufikiria, ya kwamba as we serve and as we use our talents, we are looking forward for one day when we will share in the master's joy. Hawa ambao walifanya vizuri waliambiwa, "Well done, good and faithful servant. Come and enjoy your master's joy." I have come to tell you, Church of KAG, Jesus is coming back. Bwana asifiwe sana. He's definitely coming back. Jesus is coming back. Jesus is our master. And when he comes back, he's coming back so that we can share his joy. Praise the name of the Lord. But how have we used the talents that he gave us when he left? Are we going to tell him, "Bwana wewe tulizika. Mimi niliona huku nipatia sauti mzuri kama ya fulani, so nikakataa hata kuimba, sikujoin praise and worship. Mungu najua wewe," na kuna wengi wana blaming other people, si ndio? Anasema hiyo kanisa as long as fulani ndio kiongozi wa praise and worship, mimi sitaenda hapo. Hivyo ndio utaambia Mungu ulikataa kutumia talanta yako kwa sababu fulani alikuwa kiongozi wa praise and worship. Hiyo ni maswali yako utajibu. Huyo jamaa mwenye unafikiri ni kikwazo, labda yeye utakuwa unamuona tu akiambiwa, "Good and faithful servant. You sang the way you are supposed to sing. Come and enjoy the glory." Na wewe unaulizwa maswali unasema ni huyo, anaambia, "Ah, huyo alikuwa na maisha yake, wewe ulikuwa na maisha." How do we use the talents that God has given us? We must have the perspective of eternity. Ya kwamba there is coming a day when the Master is going to call us for a joyous celebration. I want to participate as a son. You know, tunajua sana kusema we are sons in the kingdom. Lakini hatujui sonship also has responsibility. Bwana asifiwe sana. My father was a hard father. Siku ingine nimetoka kwa shule nimenyeshewa. Nilikuwa nalala kwa jikoni huko. Sasa nimeenda kuchange nguo. Akakuja akaniambia, "Hey my son, unajua wewe ni mwanaume. Mwanaume hakujangi nyumbani na kitu ya kwanza kuenda ni jikoni. Eh? Lazima uangalie huku nje ng'ombe zetu zimekula.
Zimefungiwa vizuri. You have responsibility. Uko na nini? Ajali ati nilikuwa nimetoka shule ati yeye nikifika nyumbani, you are a son and a son has got responsibility. Sasa sisi tunapenda kusema we are sons of God and we expect God to give us things, but we don't take the responsibilities of sonship. The responsibility of sonship is knowing your place in the family and playing your part so that the family can be nourished. Bwana asifiwe sana. Let us understand as we come to KAG Nkoroi, what is the Lord calling me to do? Is the Lord calling me to be in worship? Is God calling me to be in evangelism? Is God calling me to be in teaching ministry? Is God calling me to be part of leadership? Is God calling me to take care of the compound and to make sure that the church is clean? Is God calling me to the electricity and electronics department? Is God calling me? In the house of the Lord, there's so much to do, but it is done by very few people. Let's play our role. Let's use our talents. Let's serve God. Ndio maana tunapenda kuimba akiniita nitaitika, na nitakuwa ninafanya nini? Kazi ya Bwana. Si tuimbe tena hiyo? Akiniita. Tusimame. Nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya
Kazi ya Bwana.
Haleluya.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Haleluya.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
I trained to be a teacher. Nilijifunza kuwa mwalimu. Na kama mwalimu niliambiwa learning has not taken place until there is change of behavior. Nataka ujiulize, as a result of today's message, what is the change of behavior you are looking at? As we sing that song, what is the change that the Lord is calling you to? When he calls me,
I will answer. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. I'll be somewhere working for my Lord.
Hallelujah.
I'll be somewhere working, working somewhere, working, working somewhere, working for my Lord.
Hallelujah.
Working somewhere, working, working somewhere, working, working somewhere, working for my Lord.
Akiniita,
Nitaitika, akiniita, nitaitika, akiniita, nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi.
Binafsi ujiulize swali, ni nini hicho ambacho Mungu amekupatia na ni nini Mungu angetaka ufanye? Kwa maana umepatiwa talanta. God has gifted you, na amekupatia umtumikie na talanta hiyo. Je, umepatiwa nini? Na je, unatumia hicho ambacho umepatiwa kwa sababu ya makusudi na mpango na huduma yake Kristo? Na leo najua ungetaka kuchukua hatua. You'd like to take a step of commitment. Nitakupatia nafasi ya kuweza kuchukua hiyo hatua katika ombi na kumwambia Mungu, kwa kweli umenibariki na njia hizi, umenibariki hapa, umenibariki hapa, umenipatia kipawa hiki na kile, na ningetaka kuanza kuzitumia. Maybe vipawa vyako ni mingi, lakini hutumii kwa kanisa lake Bwana, hutumiki, na ungetaka kuanza kutumika kupitia vipawa hizo. Ni vizuri kuchukua hatua. It's important wakati Mungu ametuzungumzia. It's important that we take a step of faith and start to actualize and start to use those talents and gifts ambazo tuko nazo. Wengine wetu ni walimu wazuri sana, lakini inapofika katika nyumba ya Bwana, wengine wetu ni waimbaji wazuri sana, wengine wetu ni viongozi wazuri sana, wengine wetu ni waombezi wazuri sana. What are you doing with your talent? Let's go before God. Let's go before God. Tuende mbele zake Mungu. Let's go before God and make a commitment to Him. Na kumwambia Mungu, yes, it's true. Umenipatia kipawa hiki na kile. It's true, I've not been zealous and I've not been aggressive, I've not been committed katika kutumia kipawa hicho. But I want to make a step and start to use these gifts. Nataka kuanza kuzitumia. It's important that we make a step. It's important that there will be change in us. Ni muhimu kuwe na mabadiliko. Kwa maana God has given you. Tumefundishwa kwamba you don't belong to your own self, you belong to the Lord. Wewe na vipawa vyote ambazo amekupatia, they belong to him. But God expects you to honor him with your talent by using those talents for him and for his glory. Let's take a step. Let's take a step. Sijui ni nani katikati yetu ambaye anataka kusema, I want to take a step today and I want to pray with you. I want to pray with somebody who is saying, I want to start doing something with the gifts and talents that God has given me. I want to pray with you in the name of Jesus. If you can show me by lifting your hand, I will pray. I will pray with you. I will pray with you in Jesus' name. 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 Tazama Mungu wetu na Baba yetu wapendwa hawa ambao wanasema ni kweli Mungu umenipatia kipawa na ni kweli ya kwamba unahitaji nitumie kipawa hicho, na sasa najitoa kwako niweze kutumika katika vipawa hizi ambazo umenipatia. Naleta hawa wapendwa wangu mbele zako ya kwamba katika njia kubwa na katika jina la Kristo utaanza kuwatumia kwa wingi wa neema zako, because you love them and because you have gifted them. I commit them to you that there is going to be a real change, a real transformation katika maisha yao, na wataweza kutumika kwa sababu ya Kristo na kwa sababu ya utukufu wa jina lako. I pray that God, you bless them and touch them once again and fill them with the power of the Holy Spirit.
Asante for what you're doing in our midst today. In Jesus' name we pray. Amen. May you have your seats and God bless you so much. Let's appreciate Dr. Dude. Thank you. Thank you, thank you, thank you. And God bless you.